Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Hapa tupo kwenye ujenzi wa makaburi ya wahanga waliopata ajali ya moto, na hapa kazi zinazoendelea kwa sasa ni uwekaji wa level kwa ajili ya kushindilia ili tuanze kuweka paving, na kwa ujumla mradi wetu kwa sasa umefikia asilimia 75. Kazi zilizobaki kufanyika mpaka sasa ni uwekaji wa marumaru kwenye makaburi pamoja na ujenzi wa mnara. Na kwa kipindi cha wiki moja tunategemea kazi zifuatazo zitakuwa zimekamilika: uwekaji wa paving pamoja na ukamilishaji wa majina ya wahanga na ukamilishaji wa ujenzi wa mnara. Vile vile kazi nyingine ambazo zitakuwa zimekamilika ni pamoja na upandaji wa maua kwenye makaburi. Hizo ni kazi zitakuwa zimekamilika kufikia wiki ijayo siku ya Jumatano.
Nimeona kwamba kazi inaenda vizuri. Kitu kikubwa tu ambacho nimekisisitiza hapa ni swala la mnara huu ambao upo nyuma yangu hapa. Mnara huu ndio ambao utakuwa ndio kile kiashirio cha lile tukio la kusikitisha na kuhuzunisha lililotokea. Tunataraji kwamba majina ya wenzetu ambao wamehifadhiwa katika makaburi hapa yataonekana katika mnara huu. Sasa tumekubaliana na wenzangu hapa mafundi, kwa kweli nimetoa maagizo kwamba nguvu iongezwe. Nimeelezwa kwamba kuna mtaalamu ambaye anahusika na kujenga minara hii. Nimemwagiza huyu mtaalamu aache kazi nyingine zote, kwa sababu hizo kazi ziko chini ya manispaa, nguvu yake aiweke hapa, kwa sababu anatengeneza bustani za manispaa. Lakini hili jambo ni jambo maalum na hatuna sababu ya kupoteza muda kufanya shughuli nyingine tukaiacha hii muhimu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila baada ya siku 4-5 tutafanya tathmini ya hizi harakati ambazo tunazifanya za ujenzi wa eneo hili. Nimewaambia wenzangu hapa, nimewaagiza kwamba waharakishe majukumu yao, na kama alivyosema injinia hapa ni kwamba lazima kuwe na mpango kazi ambao utatekelezeka ili eneo hili ifikapo tarehe 25 mwezi wa 7 kila kitu kimekamilika na tayari sasa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo mnara tutaongeza nguvu zaidi, na mimi naamini katika kipindi cha wiki moja na nusu hivi tutakuwa na sura nyingine kabisa, tutaweka majina yote na itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki.